Wewe, hebu njooni hapa. Natoka wapi nyie?
Tumetoka uwani mwalimu.
Na soksi?
Tumesahau mwalimu.
Chini. Nyie vipi nyie?
Samehe mwalimu.
Unafugaje bana wanafunzi ambao hawana soksi shuleni?
Samehe mwalimu.
Eti tunasamee nini?
Samehe mwalimu. Samehe mwalimu. Samehe mwalimu.
Ah, kuta darasani. Waone, shenzi kabisa nyie.
Umemwona teacher?
Nimemwona. Tukasikilizie mengine yanayojiri.
Leo lile lako leo.
Naona yatanishuka sijui yatanipanda.
Haya, mimi sitakuwa mwongeaji sana ndugu yangu.
Ngoja niweke simu vizuri. Tukamsikilize au sio?
Ndio hivyo kilicho.
Ah, Vani. Mambo.
Poa.
Fresh. Ah, Manka Voice. Nakuona. Mimi ndo teacher. Hayo mambo ya kawaida sana.
Kwa kweli wewe ni teacher.
Umeona? Unaona nikubali.
Aswa eti nakukubali.
Vipi lakini?
Safi.
Sasa kwa hiyo nilikuambia kitu.
Kuhusu nini? Nikumbushe na mambo mengi yawezekana nishasahau.
Ah, Vani, kwa uzuri wako mimi nikukumbushe nini basi?
Uzuri hata mbuzi anao.
Ah, wambuzi achana nao. Nauzungumzia kwako wewe. Vipi lakini?
Kwa kila mtu hapa mtaani ni mzuri.
Anyway, tuachane na swaga. Mama, vipi sasa majibu yangu?
Majibu yako kuhusu nini?
Mbona hivyo sasa? Si watu wazima bana.
Nikumbushe vizuri.
Sasa mbona kama tuna
Wewe darasa zima wanafunzi wako unahisia nao, mtaa mzima kila msichana unahisia naye.
sasa shuleni na usu nini na hapa?
Shuleni na usunini, kwani hao wa shuleni sio wasichana?
Hao unajuaje sasa? Tutuliza basi, sikia.
Siwezi tuliza.
Sikia sasa, si watu wazima, muda mwingine tuelewane basi.
Kwamba tusaidiane kila mtu apite.
Ah, Vani, so hivyo unavyonitafakari. Acha hivyo basi.
Wewe si ni cha wote mtaani hapa.
Acha wote wapi sasa? Osha ni kunaona kwa nani?
Yaani wewe ndo unajua mwanaume jemedari kuliko wanaume wote hapa mtaani.
Sasa mbona hivyo sasa?
Hivyo nini?
Tuachane na hayo. Ya mtaa bana ya mtaa tuyaache, ya mtaa tuyaache mtaani.
Tuendelee na ya.
Wewe bana, eleweka basi.
Hem, kwanza subiri. Kwani wewe Manka, yale mambo tuliosikia mtaani sio huyu?
Hebu acheni bana, ngoja basi tusipigiane sana kelele, mimi teacher wewe.
Usikii. Na kweli teacher, unawatichi watu. Na kuona unavyokenua mwenyewe.
Acha basi hivyo. Acha basi hivyo, sikia. Tusidalishane basi, we niambie basi kwa hiyo.
Mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani hauna hadhi ya kuwa na mimi. Kesho nitatembea hapa mtaa mzima na mimi na bwana wangu uone.
Vani, wewe mwenyewe acha zako.
Mabwana watu kama sisi, sio wewe.
Wewe mwenyewe utaniambia nini?
Yaani kwani kutembea na wanafunzi tu. Hizo ndo type zako.
Kwanza acha basi zako wewe. Hebu kuwa serious basi.
Nipo serious.
Nini sasa na wewe?
Siwezi kuwa na wewe, siwezi.
Kwani mimi nikoje?
Kila mtu wewe unamtongoza, kila mtu ni wako wewe. Tu unataka nini? Mwanaume gani wewe?
Basi basi basi, yaishe yaishe.
Na kweli aishi. Na bora unitoe kama yani mdogo wangu utembee naye, rafiki yangu bado tu unanitaka mimi. Na wewe Manka, mtu ondoke.
Oa maka. Oa, chonga naye basi, mimi nimemuelewa.
Vipi kwani? Unajua nini teacher? Wewe unazingua.
Mimi nazingua wapi Manka?
Badilika, yani badilika. Kitaa kote wanakutema mzee, badilika.
Kwani vipi?
Manka, mnaongea nini?
Mtoto anaeleweka lakini wewe hueleweki.
We Asia, kuanzia leo mimi na wewe basi tena, umenielewa?
Hivi we Happy, unaniringia na kunisumbua mimi kwa ajili ya utajiri wa babako?
Usinichukulie poa, kwani ninapohitaji jambo langu nahitaji hapo hapo. Kwani nini?
Kumbe basi potezea mwenyewe, labda utafanikiwa. Lakini mimi siwezi kuziza kwenye ujinga.
Aha, basi sawa,
Hebu twende darasani.
poa.
Alafu kwenye ile discussion ya kemia tuliachiwa kazi, umaliza?
Hata sijamaliza.
Mimi kama group leader mtu nikawaachisha watu wamalizie discussion.
Mbona ni kweli?
Maana maswali ni magumu, maswali 10 kama sio 15.
Mwalimu, habari za asubuhi.
Salama madam.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Mbona kama una mawazo sana leo, kuna nini?
Niko nomo tu, wala sina mawazo yoyote.
Sio kawaida yako, mara nyingi unakuwa umechangamka, unakuwa vizuri, lakini leo uko hivyo. Tuambie.
Usije ukarukwa na akili kisa mawazo, na sisi tupo hapa.
Ndio maana namuuliza, pengine msiba au kaachwa, tumsaidie mwenzetu.
Jamani, mimi sina mawazo yoyote. Wacha niwaache mimi nikaingize pini kwanza.
Okay, kila la heri.
Sawa.
Mtu anahitaji msaada kwa mawazo yani.
Yaani ikiwezekana yule tumkalishe, tumfanyie counseling kabisa, maana ile sio hali ya kawaida kwake.
Na kweli si.